Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue fursa hii kukushukuru tena kwa kunipa nafasi ya kuhitimisha hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Katiba na Sheria kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Jumla ya waheshimiwa wabunge 12 wamechangia hotuba hii. Kati ya hao waheshimiwa wabunge 10 wamechangia kwa kuzungumza ndani ya bunge na waheshimiwa wabunge wawili wamechangia kwa njia ya maandishi. Mheshimiwa Naibu Spika, ninawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa michango yao mizuri. Tumepokea maoni na ushauri wao ambao unalenga kuboresha utendaji wetu na utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa ujumla. Maoni na ushauri wao uliotolewa na waheshimiwa wabunge ni wenye tija na tunaahidi kuufanyia kazi. Aidha, tunaishukuru sana kamati ya Katiba na Sheria, ya Bunge ya Katiba na Sheria na kamati ya Bunge ya Bajeti kwa maoni yao mazuri ambayo tutayazingatia na kuyatekeleza katika mwaka wa fedha 21/22. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu baadhi ya hoja zilizotolewa na wabunge wakati wa michango yao na nyingine tutaziwasilisha kwa maandishi kwa ufafanuzi zaidi. Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo kuhusu suala lake la mabaraza ya ardhi, lile la upande wa mahakama, Mheshimiwa Naibu Spika uliliweka vizuri na mimi nisingependa tena kulizungumzia. Lakini kuhusu mabaraza ya ardhi na changamoto, ningependa kufafanua kwamba mabaraza ya ardhi yameanzishwa rasmi na sheria inayoyatawala mabaraza hayo. Na mwaka 2000 serikali ilifanya tathmini kupitia tume ya kurekebisha sheria kuhusu utendaji wa mabaraza ya ardhi hayo na kubaini kuwepo kwa changamoto zifuatazo: changamoto za kimfumo, changamoto za kimaadili na changamoto ya uhaba wa rasilimali mali na changamoto ya kiutendaji. Hata hivyo, uamuzi wa serikali ni kuwa mabaraza hayo yabaki chini ya Wizara ya Ardhi na TAMISEMI na yaboreshwe. Kwa hiyo Wizara ya Katiba na Sheria inaendelea kushirikiana na wizara husika ili kuboresha mifumo ya utendaji wa mabaraza hayo ya ardhi. Mheshimiwa Zahoro Mohamed Haji, masuala yote aliyoyaainisha yanayohusu vifungu vya katiba vya 133 na ibara ya 135 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo hayo tumeyapokea, ni mambo yanayohusu muungano na yatawasilishwa serikalini ili yajadiliwe na ofisi ya makamu wa rais, lakini pia tume ya pamoja ya ushirikiano. Hata hivyo, ningependa nitoe indhari kwake. Ningependa nitoe indhari kwake kwamba katiba haijitekelezi yenyewe. Katiba inatekelezwa na sheria. Ndio maana yako mambo ndani ya katiba ambayo huchukua muda kutekelezwa kwa sababu lazima sheria zijielekeze katika utekelezaji mzuri wa aina hiyo. Na mambo ambayo ndani ya katiba yamechukua muda kutekelezwa sio kwa sababu serikali haitaki yatekelezwe, lakini ni mambo ambayo yanahitaji mashauriano, majadiliano, maelewano ili hatimaye yatakapotekelezwa yatekelezwe kwa ufanisi zaidi. Maoni yaliyotolewa na Mheshimiwa Dr. Rita Enespher Kabati kwanza ni kuhusu kucheleweshwa kwa mashauri bila sababu za msingi, na ametoa mifano ya mashauri ya mauaji na ubakaji hasa huko Iringa. Hata hivyo, ningependa kusema kwamba zipo sababu nyingi za mashauri hayo kuchelewa, na sababu hizo ni mtambuka zinazohusu mahakama, wadaawa, mawakili, mashahidi na wadau wote wa utoaji haki kwa ujumla. Na ikija katika mashauri ya ubakaji na hasa yanapohusu wanafamilia, moja ya changamoto kubwa zinazopatikana ni ndugu kutokutaka kupelekana mahakamani ili kulindana, na mahakama haiwezi kutoa maamuzi kuhusu masuala hayo bila mashahidi kwenda mahakamani na kutoa ushahidi. Lakini naafikiana na yeye kwamba kesi za mauaji ni nyingi kiasi katika mkoa wa Iringa na sababu zake inafaa zibainishwe na wataalamu wa sosiolojia na anthropolojia, kwa nini Iringa kesi za mauaji ni nyingi, ili tuende kwenye kiini cha matatizo ya watu wa Iringa kwa mujibu wa maelezo yake kwamba mauaji ni mengi, ili hatimaye pia tupunguze idadi ya kesi zinazokwenda mahakamani.
Lakini hata hivyo katika kesi za mauaji pia nazo zinahitaji uchunguzi wa kutosha kabla ya kutoa maamuzi yanayohusika. Kwa hiyo nalo ni eneo ambalo tutafanyiwa utafiti zaidi ili kujua ni kwa kiasi gani tutapunguza idadi ya mashauri ya mauaji katika eneo hilo. Kwa upande wa maoni ya Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiser, moja, ningependa kumweleza kwamba sababu za wafungwa mahabusu kurundikana mahakamani sio mahabusu sio moja tu. Ziko sababu nyingi sana ambazo amekwisha zieleza naibu waziri. Lakini kuhusu masharti ya dhamana katika mashauri ya jinai yameainishwa kwa mujibu wa kifungu cha 148 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Aidha, kifungu hicho kinaeleza wazi kuwa pale ambapo masharti ya dhamana yanataka kuweka mahakamani mali isiyohamishika, sio lazima kuweka hati ya umiliki wa mali hiyo, bali ushahidi wowote unaothibitisha umiliki wa mali hiyo. Kwa hiyo wananchi hawahitaji kupeleka hati hiyo isipokuwa ushahidi wowote unaothibitisha umiliki wa mali hiyo. Mahakama pia imetoa mwongozo wa utoaji dhamana unaoelekeza mambo muhimu ya kuzingatia katika kutoa dhamana. Hata hivyo, kama mdaawa yeyote hakuridhika na tafsiri ya mahakama ya kifungu hicho katika mchakato wa kutoa dhamana, ana haki ya kukata rufaa katika mahakama ya juu. Na wote tunafahamu kwamba Mahakama ya Rufaa ya Tanzania katika uamuzi wake uliotolewa tarehe 5 Agosti mwaka 2020 katika shauri la mwanasheria mkuu wa serikali dhidi ya Dickson Paul Sanga kupitia shauri la rufaa namba 175 la 2020 ilitoa uamuzi wa kueleza kuwa kifungu cha 148 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya mwenendo wa mashtaka ya jinai ni kifungu halali kwa mujibu wa katiba. Na mahakama ilieleza kuwa kifungu tajwa kinalenga kushughulikia zuio la dhamana kwa washtakiwa wote waliofunguliwa mashtaka mahakamani ambao endapo wataruhusiwa kupata dhamana kunaweza kupelekea kuvurugika kwa amani, utulivu na usalama wa nchi, raia na watuhumiwa wenyewe. Ni rai yangu kwa niaba ya serikali kuwarai kwamba watu wajiepushe na makosa haya na waendelee kuwa raia wema. Sio nia ya serikali wala mahakama kuwanyima watu uhuru wao, lakini serikali na mahakama huchukua hatua hizo pale inapobidi na kwa maslahi mapana ya taifa. Kuhusu maoni yaliyotolewa na Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani, moja, Tume ya Kurekebisha Sheria imekuwa inafanya mapitio ya mifumo ya sheria mbalimbali ili sheria hizo ziakisi mabadiliko yanayotokea, na wanayeweza kupeleka maombi hayo ni pamoja na serikali yenyewe, pamoja na mahakama, na hata raia anaweza akaiomba Wizara ya Sheria, Katiba na Sheria kama mlivyofanya sasa, kupeleka maoni hayo kwa Tume ya Kurekebisha Sheria ili yafanyie utafiti. Lakini ningependa kusisitiza kwamba sheria ya Tume ya Marekebisho ya Sheria haielekezi tume hiyo kuleta ripoti yake bungeni. Kwa hiyo tume haileti ripoti zake bungeni, badala yake tume inapeleka ripoti zake kwa waziri wa Katiba na Sheria ambaye yeye huziwakilisha serikalini ili zifanyiwe kazi. Kwa Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo, mambo mengi aliyoyaeleza yanahusu sekta ya uchukuzi, sekta ya bima, lakini kwa sababu ameelekeza kwa upande wa Tume ya Kurekebisha Sheria, waziri wa Katiba na Sheria ataiangalia hayo, na kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha na Wizara ya Uchukuzi, Ujenzi na ya Uchukuzi, tutahakikisha kwamba mambo haya nayo tunayatazama na kuona namna gani yafanyiwe kazi. Ya Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba, moja ni kuhusu kupitia sheria za kusimamia mambo ya umri wa ndoa. Mimi kwenye jambo hili ningependa nieleze kwa makini sana kwamba maelezo yaliyotolewa huko nyuma kuhusu sheria ya ndoa, ni vizuri tukazingatia kwamba sheria ya ndoa isihukumiwe kwa kifungu kimoja tu. Ule msemo samaki mmoja akioza wote wameoza si sahihi kwa sheria ya ndoa. Narudia kusema niliyowahi kuyasema, sheria ya ndoa ya mwaka 1971 ndiyo sheria ya kimapinduzi ya ndoa katika bara la Afrika. It's the most progressive law of marriage in Africa. Kwa hiyo tusihukumu kwa kifungu kimoja tu, na kifungu hicho Mimi kwa maoni yangu wakati ule, na bado nayasimamia, shauri hilo hilo lingeweza kupelekwa mahakama ya rufaa, sio kupitia kifungu cha 13 cha ubaguzi, bali kupitia kifungu cha haki ya kuishi. Hoja hapa kama ni afya ni the right to life, lakini kwa kutumia sheria ya kifungu cha ubaguzi tunaingia katika mtego kusahau kwamba kwa hali halisi ya Tanzania lazima tuwe na ubaguzi chanya kwa faida ya wanawake. Lazima tuendelee kuwa na ubaguzi chanya kwa faida ya wanawake. Ndio hiyo inaitwa affirmative action. Affirmative action pia ni ubaguzi, lakini ni ubaguzi wa aina gani? Ni ubaguzi chanya. Na hadhari yetu ilikuwa tukiendelea kutumia mwanya wa ubaguzi kwa kifungu hichi, tunaweza kuwa tunavunja msingi muhimu ambao umefanya wanawake wa Tanzania wapate ubaguzi chanya ili waendelee, ili wawakilishwe bungeni, ili wawe katika sehemu mbalimbali. Lakini ni kweli kama ni kuhatarisha maisha, ningalikuwa mimi napeleka shauri hilo mahakamani, ningelipeleka chini ya the right to life na sio the right against discrimination. Hata hivyo, uamuzi wa shauri la mwanasheria mkuu wa serikali dhidi ya Rebecca Gyumi, rufaa namba 204 ya 2017 2019, wizara ilianzisha mchakato wa marekebisho ya sheria ya ndoa na sheria ya usimamizi wa mirathi ili kuainisha umri wa kuolewa au kuoa kwa mwanamke na mwanaume mtawalia. Na hatimaye Februari 2021 serikali iliwasilisha bungeni mswada wa marekebisho ya sheria ya ndoa. Aidha, wizara iliwasilisha mapendekezo ya kubainisha wasimamizi na warithi wa mali mmoja wa mwenza anapotangulia anapofariki. Kwa kuwa marekebisho ya sheria ya ndoa yanaihusisha jamii kwa ujumla wake, serikali ilishauriwa kuwashirikisha wananchi ili kupata maoni kuhusu mapendekezo ya marekebisho ya sheria hiyo. Kwa hiyo tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021 wizara ilianza tena kufanya mikutano baina yake na viongozi wa dini na baadaye makundi mengine ili kupokea maoni husika. Aidha, wizara imeandaa mpango kazi wa kuyafikia makundi yote katika jamii ili kupata maoni yatakayowezesha kupatikana kwa sheria iliyoridhiwa na wote. Hadi sasa wizara imeweza kukusanya maoni kutoka mkoa wa Arusha, Mwanza na Dar es Salaam kutoka kwa baadhi ya viongozi wa kimila na kidini. Wizara itakapokamilisha zoezi la kukusanya na kupokea maoni katika eneo la mirathi na ndoa, itayawasilisha mapendekezo ya kurekebisha sheria ya ndoa na mirathi ili kuendana na hali ya maendeleo tulionayo bila kuathiri mila, desturi, tamaduni na dini zetu. Maoni yaliyotolewa na Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi tumeyapokea na ushauri wa mbunge umezingatiwa, isipokuwa ule wa kwenda kulala gerezani. Huo ni mgumu kidogo, lakini mengine yote tumeyapokea, tutaona jinsi ya kuyakamilisha. Na yale matatizo ya wale waliodhaniwa wamevamia hifadhi na matrekta yafuate utaratibu wa kawaida ili kuona ukweli uko wapi. Lakini kama kweli waliingia katika hifadhi na hayo matrekta, na ni hifadhi ambayo iko katika bonde la mto Kilombero ambalo ndio linalolisha kiasi kikubwa cha maji mto Rufiji, yaweza ikawa ni uhujumu uchumi. Kuhusu Mheshimiwa Salum Mohamed Shafi, mbunge wa Chonga, kwanza mimi sijawahi kusikia Mahakama Kuu ya Tanzania imeinyang'anya Mahakama Kuu ya Zanzibar shauri lolote, kwa sababu mahakama haifungui kesi, inapelekewa kesi. Na kwa sababu Mheshimiwa Salum Mohamed Shafi ni Mswahili anayekifahamu Kiswahili vizuri, nataka kuamini hakukosea aliyoyasema, na kama ni sahihi aliyoyasema, hata mara moja hakuna mahakama yoyote inayoinyang'anya mahakama nyingine kesi, kwa sababu mahakama sio ambulance, haifuati mgonjwa. Mahakama inapelekewa kesi. Kwa kama kuna kesi inayohusu raia wa Tanzania wenye asili ya Zanzibar katika Mahakama Kuu ya Tanzania, basi yuko aliyoipeleka. Lakini hayumkini kabisa Mahakama Kuu ya Tanzania ikainyang'anya Mahakama ya Kuu ya Zanzibar kesi. Hakuna mahakama inayojipelekea kesi. Lakini kama ni shauri linaloendelea, linalosemwa, ningependa niseme hivi: shauri ambalo liko mahakamani na linaendelea ni shauri la mashehe wa Uamsho. Mnamo tarehe 15 Mwezi wa 9 mwaka 2020, shauri la jinai namba 21 la 2014 lililokuwepo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mkoa wa Dar es Salaam lilifunguliwa rasmi katika mahakama kuu ya kanda ya Dar es Salaam mara baada ya upelelezi kukamilika. Mnamo tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2020, mchakato wa kuhamisha kesi husika mahakama kuu, yani zinaitwa committal proceedings, ulikamilika. Kesi hiyo ilikuwa ianze kusikilizwa tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2021, lakini kutokana na msiba uliotupata ilisogezwa mbele hadi mwanzoni mwa mwezi Aprili. Kwa sasa Mahakama Kuu imeanza kusikiliza kesi hiyo namba 121 ya 2021 kuanzia tarehe 12 mwezi wa 4 2021. Na mahakama yenyewe ina uwezo wa kusema ina uwezo wa kusikiliza kesi hiyo au haiwezi, si mimi wala mtoa hoja. Kwa hiyo tuiachie Mahakama Kuu ya Tanzania ambayo sasa imeanza kusikiliza shauri hilo, yenyewe itajua mwenendo unavyokwenda. Na yeyote ambaye hataridhika na maamuzi ya Mahakama Kuu bado anayo nafasi ya kukata rufaa mahakama ya rufani. Kwa maana swala sasa liko mahakamani, mikono yetu na midomo yetu sasa imefungwa. Swala hilo ni sub judice, tuiachie Mahakama Kuu sasa isikilize shauri hilo. Na ile video inayotembea sana ilikuwa ni video ya maneno hayo niliyoyasema mwaka 2018 kabla ushahidi haujakamilika. Sasa ushahidi umekamilika, committal proceedings zimekamilika, kesi iko Mahakama Kuu. Tuiachie Mahakama Kuu itoe uamuzi wake, na baada ya kutoa uamuzi wake asiyeridhika iko mahakama ya rufani, na mahakama ya rufani ni mahakama ya muungano. Ndio maana yako mashauri kutoka Mahakama Kuu Zanzibar yanakwenda mahakama ya rufani, na yako mashauri kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania yanaenda mahakama ya rufani. Na kwa upande wa Zanzibar, mashauri ambayo hayaji huko ni mashauri yaliyoanzia kwenye mahakama za kadhi au mashauri yanayohusu tafsiri ya katiba ya Zanzibar. Mengine yote yanakwenda mpaka mahakama ya rufani, na ndio pekee mahakama ya muungano na inasikiliza rufani toka upande zote. Lakini nirudie tena, Mahakama Kuu ya Tanzania haijainyang'anya Mahakama Kuu ya Zanzibar kesi yoyote, ila kesi zimepelekwa, na hizi mahakama mbili zina kitu kinaitwa concurrent jurisdiction. Sasa haiwezekani mmoja mnyang'anye mwingine. Sasa tumtafute mwingine. Lakini kama yalikuwa ni makosa ya tafsiri, maana yake kesi imefunguliwa huku, basi hilo ni jambo jingine, mahakama yenyewe itaamua. Nimeona nilieleze hilo ili tuondoe munkari katika jambo ambalo linahitaji umakini mkubwa kabisa, ili lisilete zahama katika nchi yetu. Kuhusu makosa yasiyokuwa na dhamana, kama nilivyosema, uhuru wa mtu yoyote ndani ya katiba yetu umewekewa mipaka. Tunazungumzia uhuru bila kwenda kwenye kifungu cha 30 cha katiba yetu. Kifungu cha 30 kimeweka mipaka kwa uhuru wowote ule, na uhuru mkubwa, mpaka wa kwanza mkubwa ni mwisho, mwanzo wa uhuru wa mwenzako ndio mwisho wa uhuru wako. Mwanzo wa uhuru wa mwenzako ndio mwisho wa uhuru wako. Kwa hiyo hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Uhuru wote una mipaka, na hayo yameelezwa kwenye ibara ya 30 ya katiba yetu, lakini kwenye maamuzi ya mahakama ya rufani ya kesi ya Kukutia, ambayo mahakama ya rufani iliweka vigezo vya kuwekwa kwa hiyo mipaka, na mipaka hiyo iko wazi kabisa. Kwa hiyo hata kwenye swala la dhamana mipaka ipo ili kuyalinda na kuyaainisha hayo ambayo yako ndani ya sheria. Maoni yaliyotolewa na Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka ni ya msingi sana kuhusu swala la Liwale. Tupende kueleza tu kwamba palitokea changamoto katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya ujenzi wa mahakama katika mkoa wa Mtwara na Lindi. Mkoa wa Lindi ulikuwa na mahakama, haukuwa na mahakama hata moja ya wilaya. Tumeshajenga mahakama tatu Mchauka, na Liwale iko katika hatua hiyo. Kwa hiyo Liwale haijasahaulika, ila ni kwa sababu ya changamoto kubwa ya mahitaji ya mahakama katika wilaya hiyo. Na nikuhakikishie tu kwamba katika muda mfupi tutaona ni jinsi gani pia Liwale tuiweke katika msimamo huo unaostahili. Sasa niliweka kiporo kidogo Swala lililoletwa na Mheshimiwa Restituta Taska Mbogo. Ni kweli kabisa, kabla ya uhuru sheria za kimila zilikuwa hazitambuliwi kabisa. Wakoloni waliziona sheria za kimila ni sheria za kishenzi na ndoa za kimila ni ndoa za kishenzi. Lakini pia Waafrika walikuwa hawapelekwi mahakamani, walikuwa wanahukumiwa na machifu au watemi, na rufaa zao zilikuwa zinakwenda kwa mkuu wa wilaya, zikitoka kwa mkuu wa wilaya kwa mkuu wa jimbo, zikitoka kwa mkuu wa jimbo zinakwenda kwa gavana. Mahakama ilikuwa ni kwa ajili ya wazungu na wahindi tu. Ndio maana tunapata uhuru mwaka 61, waliopigania uhuru wa nchi hii, na mmoja Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye yeye mwenyewe katika essay yake ya Socialism and Rural Development anaeleza ubovu wa baadhi ya mila zetu, bado aliona ni muhimu kwanza kuzitambua sheria za kimila kuwa ni sheria za watu wastaarabu na sio sheria za watu washenzi. Ndiyo maana mwaka 63 tunafanya codification ya customary law. Lakini codification hiyo ya customary law ya mwaka 63 ilifanya pia mabadiliko ndani ya hizo sheria za kimila na ilitungwa chini ya sheria za serikali za mitaa. Kwa mfano, kuhusu swala la wanawake kurithiwa wanapokuwa wamefiwa na mume wao, sheria ile iliongeza kipengele iwe kwa hiari yake, kama hataki asirithiwe. Na sheria hiyo ilikuwa imepiga hatua kubwa kuliko sheria ya maandishi, kwa sababu ndio sheria ambayo ilisema kitanda hakizai haramu. Manake nini? Haikutaka ubaguzi wa watoto ndani ya ndoa. Kwa hiyo sio kila sheria ya mila ilichukuliwa jinsi ilivyo, ilifanyiwa marekebisho ili iendane na hali inayotakiwa. Sasa sheria hii imetungwa chini ya sheria ya serikali za mitaa. Ndio maana ni muhimu tena mabaraza ya madiwani wa halmashauri za mitaa wazipitie tena sheria za mila na kuzihuisha kwa mazingira yaliyopo, lakini kuzituhumu na kusema sheria tu zilizotungwa za bunge ndizo sheria nzuri, tunarudi kuwatukana wahenga wetu kama walivyotukanwa na wakoloni kwamba sheria zao ni za kishenzi. Siamini sheria za mila ni za kishenzi. Yako maeneo ni muhimu yarekebishwe, lakini kuzitupa moja kwa moja, tukumbuke msemo wa Kiswahili, mkataa asili ni mtumwa. Na hii isieleweke natetea sheria za kimila hivi hivi. Lakini leo tuna mwanya mwingine. Katiba yetu ina sura nzima ya haki za binadamu. Bado mtu anaweza kwenda mahakamani kusema sheria hii ya kimila kwenye eneo hili inakwenda kinyume na haki za binadamu, na mahakama ikafanya marekebisho ya sheria hiyo. Na moja ya mambo yaliyorekebishwa na mahakama ni kuhusu kwa makabila yale ya ubabani. Maana hapa Tanzania tuna makundi mawili ya makabila, makabila ya ubabani na makabila ya umamani. Hakuna mjomba, ni umamani. Kuanza kusema hawa ni upande wa mjomba ni kuwadhalilisha kina mama. Ni makabila ya ubabani patrilineal na makabila ya umamani matrilineal. Huku kwenye makabila ya ubabani, ukiisoma kesi ya Bernardo Ephraim dhidi ya Horaria Pastori na Gervas Kaizilege, mahakama ilisema wazi kabisa sheria ya kumzuia mwanamke kurithi ardhi ni kinyume cha katiba. Ndio sheria ya Tanzania sasa. Lakini si hivyo tu, ukisoma shauri lililofanywa na Jaji Kisanga kwenye kesi ya Jaji Haji Athumani Isa dhidi ya Rutama Mituta, limesema hivyo hivyo kwamba sheria yoyote inayomnyima binti kurithi mali ikiwa ni ardhi ni kinyume cha katiba. Kwa hiyo tuzisome sheria hizo na maamuzi ya mahakama. Na naona hatari, Watanzania tumeanza kusahau kwamba sisi mfumo wetu wa sheria ni wa common law. Na kwenye common law huisomi sheria tu, unaisoma sheria pamoja na maamuzi ya mahakama ili kupata jurisprudensia ya eneo hilo. Ningeelewa msimamo huu kama ingekuwa tuko continental Europe. Na mimi nina bahati ya kusoma katika mifumo yote miwili. Nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam common law, nimesoma Freie University Berlin ambayo ni civil law. Kwenye civil law hoja hiyo ina msingi, lakini sisi ni lazima daima turejee Katika mashauri ya mahakama ili kujua sasa tafsiri ya sheria ni nini. Kwa hiyo sisi ni watu wa common law. Tuache na sisi wanataaluma sasa tuanze kutoa commentary ili watu wanaposoma kifungu cha katiba ajue na maamuzi ya mahakama ambayo yametoa tafsiri hiyo. Lakini hata kabla ya hapo kuna jaji mmoja mkuu wa Tanzania tunamsahau mara nyingi sana, na ndiye alikuwa jaji mkuu wa kwanza Mtanzania, Jaji Augustino Saidi. Katika shauri la Ndewayosia daughter of Mbeanso dhidi ya Emmanuel son of Malasi ya mwaka 68 alisema sheria ya Wachaga ya kuwazuia wasichana kurithi kihamba ni kinyume. Kwa hiyo ukiyachukua maamuzi yote haya tayari yamekwisha kupa mwelekeo wa nini msimamo wa sheria za Tanzania kuhusu hivyo. Lakini ni rai yangu, kuna mradi ambao ulianza katika tume ya kurekebisha sheria, kwa sababu mwaka 63 codification ya customary law ilifanywa tu kwa makabila ya ubabani. Makabila ya umamani hawakuwafanyia codification ya matrilineal, na hayo yameleta matatizo makubwa, na hasa katika mahakama zetu. Na baadhi ya mahakimu wanaofanya hivyo ni mahakimu wa jinsia ya kike, kwa sababu hawajui mfumo wa sheria maeneo hayo. Na moja ni mkoa wa Morogoro, ambapo baadhi ya watoa haki hawaelewi kwamba kule wasimamizi wa ardhi ya ukoo ni wanawake, ni mama na dada. Kwa hiyo mama na dada anapokwenda kusema kaka hakuwa na haki ya kufanya hivi kimila, hawaelewi. Na mara nyingi hawaelewi kwa nini wasimamizi wa mirathi ni madada na sio makaka. Kwa hiyo 20% ni muhimu. Serikali sasa tutafanya juhudi ili sheria za kimila za watu wa umamani ambazo mimi naamini zitawasaidia wale wa sheria za mila za ubabani na wao kubadilika, wakati ndio huu. Tukizipitia zile sheria, hatuna haja ya kwenda kwa wataalamu wa jenda wa Marekani, wataalamu wa jenda wa Ulaya. Tuende kwa wataalamu wa jenda wa Kimwera, wa Kimakua, wa Kiyao, wa Kimakonde, wa Kikwere, wa Kizaramo, wa Kikaguru, wa Kikutu, wa Kinguu na Kiluguru. Tutapata majibu ya jinsi gani ya kumfanya mwanamke achukue nafasi yake ambayo anaichukua katika jamii hizo za sheria za umamani, tofauti na sisi wengi ambao tunaishi katika sheria za ubabani. Nimeona nilichukua hili kwa muda kidogo, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, ili niliweke wazi kwamba tunao utajiri ambao utatusaidia ndani ya Tanzania kubadilisha sheria zetu, kwa sababu shida kubwa ya gender studies, tumeanza kusoma European Gender Studies. Nilikwenda mkutano mmoja, wao matatizo yao makubwa sasa ni kwa nini bei ya sidiria ni kubwa kuliko bei ya shati. Sasa leo mjadala wa bei ya sidiria kuwa na bei kubwa kuliko shati Tanzania haina maana. Sisi maana ni wanawake waweze kumiliki mali, wanawake waweze kufanya hivi, lakini kwa wao mambo ya kumiliki mali na kufungua akaunti yalikwisha. Sasa wanahangaikia bei ya sidiria na bei ya shati. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ni jambo ambalo linahitaji umakini na niliona niliweke mwisho ili nilitolee ufafanuzi na tulifanyie kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, mengine yale yote tutayajibu kwa maandishi. Kwa Mheshimiwa Spika, kwa kuhitimisha, naomba tena bunge lako likubali na kuidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 78 milioni 464 laki 8 na 86 elfu kwa ajili ya Wizara ya Katiba na Sheria pamoja na taasisi zake, na shilingi bilioni 153 milioni 228 laki 8 na 59 elfu kwa ajili ya mfuko wa mahakama kwa mwaka wa fedha 2021 2022. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Tutaendelea na utaratibu wetu. Katibu, kamati ya matumizi.
Mheshimiwa, tukae. Katibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tujielekeze katika kitabu cha pili cha matumizi ya kawaida. Fungu la 41, ukurasa wa 263.
Waheshimiwa wabunge, fungu hili ndio lina mshahara wa waziri, ambapo nimeletewa majina hapa ya wabunge ambao wanahitaji ufafanuzi, na kulingana na utaratibu tulionao vyama vimeshaleta majina hapa. Tutaanza na Mheshimiwa.
Kifungu cha 1001, shilingi bilioni 7 milioni 466 laki 974.
Asante sana. Nimeshaletewa majina hapa. Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na ni kweli natarajia kushika shilingi ya waziri kama majibu ya nitakachomuuliza hayataniridhisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka miwili iliyopita tulifanya uzinduzi wa mahakama zinazotembea, na kwa uelewa wetu mahakama hizi ziliwalenga sana watu wengi ambao wako mbali na sehemu za kupatia haki, na ukizingatia sisi tunakotoka watu wanafata huduma ya haki mahakamani zaidi ya kilomita 100 mpaka na 20. Na magari haya baada ya kuzinduliwa yanazunguka tu mjini ambako kuna mahakama karibu kila mtaa. Sasa ningependa Mheshimiwa Waziri anipe ufafanuzi wa kutosha, nisipolizia nitaendelea kumshikia shilingi.
Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, ufafanuzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru ndugu Mheshimiwa Msukuma kwa kuleta swala hili la mahakama zinazotembea. Ni kweli tumeanzisha mahakama hizi zinazotembea na mpaka sasa tumezianzisha kwa majaribio katika mkoa wa Mwanza na katika mkoa wa Dar es Salaam. Na sasa mhimili wa mahakama unafanya tathmini ya utekelezaji wa matumizi ya hizi mahakama zinazotembea katika mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Mwanza kwa lengo sasa la moja, kuisambaza huduma hiyo katika mikoa mingi zaidi, lakini pia kwa lengo la kuboresha zaidi utoaji wa huduma. Kwa ni kweli magari haya hasa kwa Dar es Salaam yamekuwa ni mjini kwa sababu ya ukubwa wa mji wa Dar es Salaam na vivyo hivyo katika mji wa Mwanza. Lakini ni lengo la serikali sasa itakapokamilisha tathmini ya hizo mahakama zinazotembea, na wote tunapokumbuka hapa bungeni halikuwa swala rahisi kueleweka. Tutaanza mahakama hizo kwenda vijijini, na sio vijijini tu. Tunataka sasa kuwa na mobile court maalum kwa ajili ya kesi za mirathi, ndoa na watoto na wanawake. Lakini pia tunafikiria uwezekano wa kuwa na meli zinazo mashua au boti ambazo pia zitakuwa ni mahakama zinazotembea katika maziwa. Ukichukua kwamba ziwa Victoria Ukerewe peke yake na zaidi ya vijiji 40. Kwa ni muombe ndugu Msukuma anirudishie, aniachie hiyo shilingi ili sasa tukamilishe tathmini ya mobile court, na baada ya hapo sasa tuzipanue zaidi ikiwa ni pamoja na kwenda vijijini, lakini kwenye visiwa mbalimbali vya ziwa Victoria.
Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakubali kumrudishia shilingi yake, lakini nimuombe tathmini hiyo iongeze spidi, maana yake tathmini ya miaka 4, na sipendi kumwambia profesa maneno mabaya kwa sababu ni mwalimu wangu. Nalizia Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kweli safari tumepata mwalimu wa Mheshimiwa Msukuma humu ndani. Mheshimiwa Salome Makamba.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mchango wangu nilielezea kuhusiana na waziri kuleta mabadiliko ya sheria ya ndoa kifungu cha 13 na 17 kama ambavyo inaelekezwa na mahakama ili tuweze kuwanusuru mabinti zetu kuhusiana na mambo ya ndoa na mimba za utotoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu na nisiporidhishwa na majibu ya waziri na kusudia kushika shilingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri anasema mwezi wa kwanza mwaka huu alileta muswada wa kujadili sheria ya ndoa kuhusiana na mambo ya ndoa na mirathi. Mwezi wa kwanza muswada ulioletwa ulikuwa unaongelea habari ya kubadilisha lugha ya mahakama hiyo ya Kiswahili. Hiyo habari anayoisema Mheshimiwa Waziri mimi sina habari nayo na hatukuiona, na miswada yote inakuwa tabled ndani ya bunge. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri anaturudisha nyuma. Hoja zote alizozisema mahakama, mwanasheria mkuu wa serikali alikata rufaa akiwa na hoja tano. Mojawapo ni hiyo ya ubaguzi, akakata rufaa kuhusiana na mambo ya zilikuwa hoja tano, na hoja zote zilikuwa na mjadala mkubwa ndani ya mahakama ya rufani, na mwisho wa siku mahakama ya rufani ikatoa judgment yenye peji 52 ikielekeza wizara na mwanasheria mkuu wa serikali walete mabadiliko ndani ya bunge. Hii hadithi anayotusimulia Mheshimiwa Waziri kwamba amepeleka kwa wadau, ndio procedure inavyotaka hivyo, kwamba ukitoka mahakama ya rufani unatakiwa upeleke jambo kwa wadau wakati mahakama ya rufani imeshaelekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba Mheshimiwa Waziri atupe ufafanuzi, na nisipokubaliana naye nitaomba wabunge wenzangu mniunge mkono tuwatetee wasichana wa Kitanzania wanaoolewa katika umri mdogo.
Mheshimiwa Waziri, kabla hujasimama, kwa sababu kuna hoja hapo ya kwamba serikali ilishaleta mswada na ikashauriwa. Kwa hiyo hilo sasa nalazimika mimi kulitolea maelezo. Mheshimiwa Salome Makamba, utaratibu wetu hapa wa kibunge, unapoingia mswada humu ndani ni kwamba kuna vikao vinakuwa vimeshakaa huko na ukafika hapa. Ndio utaratibu ulivyo. Kwa hiyo sio kwamba anatoka huko atokako waziri anauleta hapa alafu labda viongozi wa bunge tunapatia taarifa hapa kwamba kumbe ndo mswada huu. Hapana. Kwa hiyo taarifa aliyoitoa waziri yuko sahihi. Mswada ulikuja ukiwa na marekebisho ya sheria nyingi tu, sio hiyo ya ndoa peke yake. Na hiyo ya Kiswahili ilikuwa ni mojawapo. Sasa nimelazimika mimi kutoa maelezo kwa sababu maelezo aliyoyatoa waziri kwamba mswada ulikuja ni kweli ulikuja kama alivyosema. Kwa hiyo Mheshimiwa Salome, ni kweli wewe hufahamu, lakini mimi nafahamu kwamba mswada ulikuja na viongozi wa bunge kwa maana ya wale wanaomshauri Mheshimiwa Spika ndio waliompa huo ushauri, na uzuri viongozi wake hawatoki nje ya bunge, wanatoka humu bungeni. Ndio waliompa ushauri kwamba hilo jambo lipite kwanza huko kabla ya humu ndani, kwa sababu humu ndani vikao vingi vikifanyika hata ngazi ya kamati zetu tunavutana. Kwa hiyo akashauriwa liende kwanza huko likamalize, linapokuja hapa iwe rahisi. Kwa hiyo Mheshimiwa Salome, kwa maelezo hayo wala usiwe na wasiwasi hata na mimi. Mimi ni mmoja wa watu ambao naamini hata miaka 18 haitoshi kwa ndoa kwa kweli, kwa mtoto wa kike. Miaka 18 hana uwezo. Japokuwa sisi tunafikiri 18 ndio anao uwezo, miaka 18 hana uwezo wa kuzaa na hana uwezo wa kuhimili ndoa. Kwa hiyo sheria itakapokuja hapa tutaelewana vizuri wakati huo, lakini kwa sasa nadhani hayo maelezo yanatosheleza. Kwa hiyo Mheshimiwa Salome, hoja yako, maelezo ni hayo niliyoyatoa mimi, ili tusiliweke kwa namna ambayo pengine hai.